Good years. I can't even believe this. With two kids, mi nakuzalia watoto hadi wawili.
Naelewa.
Alafu unaenda kwa huyo home.
Lakini this is the one who approached me. For all this long, I've never cheated on you, babe.
Unataka kuniletea magonjwa kwa nyumba. Once.
And before.
So we should clap for you.
Sija si ati uniklapie like
Juni once. So nikoje uniletee ukimwi kwa nyumba ndo nikuwe sawa.
Niaje wakuu? Hata nyinyi mtusaidie tu, tunasumbua tu hapa na good news. Mko fiti?
tuko fresh.
Mko fiti man? Ndio nilikuwa naambia wale watu, mi naomba tu support basi, mtu subscribe, si niko sound hivyo sigongwe na gari. Basi wakasema ni sisi ni content creators, ukitusearch mnajua hii sura ama bado?
Sijaona hii sura.
Na nyinyi wa Kenya? Kwani hii area ni ile nimeikawia ama mtajibaje? Umesikia COMRADES FLAVOUR?
Mna deal na mna upload content gani?
Okay, si ufanyanga family content sana sana. Hizi za barabara ukiona tumesimama hivi, si pranks, lakini zile za family in terms of zile za mentorship. Just siku hizi love ina run. So lazima tufanye kitu ina run na dunia. Siku hizi watu wengi mapenzi na wapeleka segemnege.
So you talk about love.
So it's all about love. It's a loving channel.
Okay.
It's where you can shout out your lover.
Okay.
Eh.
Ni wako kwanza ama ni wa jirani? Ndio nione kama naingiana na hiyo context.
Huu ni bibi yangu. Ah, huyu ni bibi yangu, huyu ni wangu.
It's a leading channel in Kenya, hapa in Africa na love.
Ah.
So at times we reward couples sana sana. This is the only channel nasema yenye watu wanakula mbuzi moja every weekend. Every week lazima kuwe na ni couple of the week.
Mbuzi as in
Unajua tunakwanga na segment inaitwa couple of the week.
Oh.
Tukiwapata kiuzuri, mkiangukia the better. Ni challenges tu. Mbuzi full.
okay. So like
Unachinja vile unataka.
So mna reward ama?
mnauliza maswali, mtu akijibu vizuri.
Ni maswali tu hizi, ukijibu vizuri ya. It's like a challenge.
Oh. Oh, okay.
But ni kwa watu wamejiamini, si challenge wa kila mtu. Inataka mtu amejiamini, si swali za shule ama gani.
Mm.
General questions tu.
About love ama about marriage.
Ukipita hivyo ni love tu.
Okay.
Unajua saa zingine you have your lover na you don't even know the favorite color ya your lover. Unajua?
Yeah.
Gani?
Wangu anapenda pink.
Ni kweli.
Uh-huh.
Japokuwa leo tuliamua tuvae black.
Unajua birthday yake?
Birthday yake? Yeah.
Gani?
12 March.
So naona nyinyi mnaweza pita hii kitu kama mki decide kuparticipate, lakini but kwanza tu mni subscribe.
Okay.
Kama uko na smartphone the better.
Okay. Aha.
Hata wewe baby girl mnaweza achana siku moja na but siombi muachane.
God forbid. Yeah.
Ni ile sasa siku hizi trouble in paradise imekuwa so common sana.
Mm.
Kila pahali ni trouble in paradise, trouble in paradise.
Tunakataa na hiyo mambo.
Mko na raha kama niweke kwa mchwano?
Okay, tuna haraka.
Haraka tuko nayo bado.
Ni mbuzi kama utapata mbuzi full pale mnaenda ni sawa.
Tunaweza tu kukusikiza tu.
Kama mtapata ni sawa. Mnaenda kupata mbuzi full within, na hii ni 2-30 minutes ushajipatia mbuzi yako kama umejiamini.
Eh,
Unasema mko YouTube?
Ya YouTube
YouTube.
Unaitwa?
COMRADES FLAVOUR.
Oh, Comrades.
The only flavor in the city.
Mhm.
The rest are spices. So welcome to the real flavor.
Okay.
Hata sina data. I guess
Okay, I can see mimi like okay, mimi
Acha ni hotspot.
tutani hotspot.
Acha twende hivi kwa shade.
Okay.
Ndio hata mkiparticipate hii jua isiwachome. Hii jua ikiwachoma sana kuparticipate ma answers hazitokangi. Hapa tu dakika moja. Mimi napendanga watu wamejiamini.
shaona
Ushaipata?
upload zao hapa.
Oh.
So like
Unajua?
So it's about.
they talk about family issues like,
Aya, acha ni.
Oh yeah.
but I think tukiwa kwa nyumba tutaziwatch.
Tutawatch better juu hata ya
Sasa wacha subscribe.
Washa wifi ni kuonyesha. Simama tu hapo kwa shade. Mimi nitasimama tu hapa chini.
imeni hotspot.
Angalia tu wifi on.
Yako inatoa nani? Hebu niweke password.
Wifi. Wifi iko wapi?
Ndio hiyo. Sawa.
Kiasi tu. Yaani aje mna miss kujua nini nzuri kama hii bana. Channel nzuri kama hii. Si mngekuwa mshakula mambuzi mingi mngekuwa mmechangamka bana.
I guess leo ilikuwa siku yetu. Now we know.
Nisha subscribe mimi sasa I think
Ah, we yako tu ni sawa, acha ni ama.
nitaziwatch baadaye.
Nipeleke YouTube.
Anytime you upload I'll get notified.
Si upload like 4 times a day.
Huh? Oh, okay.
Oh.
Hata hii yenu mkiangukia mbuzi tuna upload.
Comrade Favor.
Okay. Ready for the challenge.
Very ready.
Very much ready.
I see it. Ni nyinyi hawa?
Si ndio?
Yeah.
Unaona tuko nyuma sana.
Mhm.
Subscription, unaona tuko na watu wengi wengi kweli kweli.
Mhm. Yeah, iko sawa.
Watu wamekula mbuzi hiyo channel kweli kweli.
Mm. Pia sisi tutakula yetu. Ndio.
Yeah.
Mnatoka saizi hapa juu
Mm.
ama mlitembelea mtu?
Ah, tunaishi tu hapa.
Ah, tunaishi tu hapa juu.
But hamjakaa huko for long. Ni au kama sijai kutana na nyinyi bwana. Hapa ndio uishi, lazima ni ukue ushaletwa huku tukakuchambua kama enyewe bibi yako ni wako. Ni aje? Naona watu wanatujua ni nyinyi tu.
Mhm.
Tani hivi uone kamera. Na mimi kuja katikati hapa, na mimi nikae hivi. Hapo iko sawa. Unajua nikinotice sana mjai tuona na assume it's either mmekaa huku for how long saizi hapa? Ile.
Saizi ni miaka yetu ya 4.
Lakini ya nne.
Yeah, but tunafanyanga kazi tao, so most of the time we are town, tunarudi usiku.
And back. Yeah.
Oh.
Unless tu it's a weekend.
Sijui ni waite tena wengine, hii couple lingine ndio mcompare notes,
Oh,
Mhm.
but ni sawa tu. Ni aje? Uko fine? Na mjaoni sura?
Mm. It's not familiar.
Yenyewe hii street, but nimekawia hii street ndio maana.
Mm.
okay.
But right now I'll start with you people. Nimeona watu wanatembea tembea, mnapenda kutembea hapa sana.
Mm.
Jioni nitakuja tena niangalie vile iko.
Okay.
But is she your wife ama girlfriend?
Yeah, she's my wife. She's my wife, not girlfriend. We've been in marriage for 5 years.
Five.
Yeah.
Yeah.
Ama mlikutania tena huku tu?
Hapana.
Eh.
Hapana,
Mlihamia huku mkiwa pamoja?
Yeah.
tulihamia huku tukiwa pamoja.
Do you have a kid together?
Yeah, we have 2 kids.
Kids. Two good kids.
Kwani mmezeka aje chini ya maji? Two.
Yeah.
Mama wawili wote?
Oh.
Hey, is it tough raising kids in this economy? Kuja mbele kidogo baby girl tu ndiye aonekane akijibu is it tough raising watoto in this economy?
Yeah, it is. Ni tough. Inabidi tu ujitume.
Na ni kama umeona generation kati ya government ya before na ya sahii, gani gani kuraise mtoi ni ngumu?
Ya saa hii ni much bitter. Iko juu sana.
Kwa juu sana.
Mm.
Mkubwa, you as a dad, what are some of the challenges unapitia in this economy, this current world na kuraise watoto wawili?
Yes. Yes. Okay, like in this economy, it's not just about raising even 2 kids. Like unapata mtu hata ako tu peke yake, lakini economy it's tough everywhere. So like me, what I normally say is that when the economy becomes too tough, you also try and raise your standards. You also become tougher because according to me, hakuna siku yenye economy itairudi chini. Unaona? So like you only stick to yourself. Wezi tu tafuta maisha mazuri, maisha ishasonga mbele. So it's you to follow the trend. Ni wewe tu jione vizuri, uangalie this is how I want to be and ni follow like this. No. But it has never been
Are you helping one another ama ni oh, all of you mnawaka ama ni mmoja anawaka?
easy. Yeah, tunafanya kazi wote.
Tunafanya kazi.
Au mnafanya kazi wote?
Mm.
Kumaanisha you are supportive to the husband.
Yeah, I am very much supportive.
What do you love about him?
Yeah, hujituma. Yeah, that is what I love about him. Yani, he makes sacrifices. Anajituma sana ndo tukae poa.
Dowry amelipa ama bado ako na promises za jaba?
Bado but tunajaribu tu. Ajaribu bado.
Mkubwa, hakuna haraka, hakuna haraka. Lakini ukienda watatu sasa weka kitu, si ndio?
Yeah.
Yes, sawa.
Mm.
And what advice can you give young girls wenye wanaingia kwa stori za ndoa sahii ama hao wenye wanataka tu kushika mimba yenye hata wako sure, based on your experience
Okay, for me, ukitaka kuingia, you must be ready because it's not easy. Kuna challenges, so you must be ready. Ukuwe ready mentally everywhere. Ukuwe ready kupata mtoi. Hiyo si journey easy ya kupata watoto kutoka a girl to a mother, unaona, motherhood. So just be ready yourself, usikie, yeah, I am ready now.
and you are sure?
Yeah, and you are sure, usi rush to make decision.
Mkuu, advice young guys kama sisi wenye tunataka kuingia kwa hii kitu tukiona ni tamu sana.
Yes. Okay. To young generation wenye hawajaingia kwa ndoa. Okay, what I mean by young generation is not basically mtu mwenye ako na miaka ndogo, kwa sababu unaweza pata msee ako 45 na hajaoa. No, to me that's a kid. Huh? In as much as
As much as ako 45 is a kid.
Let me okay, let me put in a better way. Mtu unapata ako 25 na ako kwa marriage. That guy kuna vitu zenye anapitia zenye mtu mwenye ako 45 na naishi kuna wazazi apitii, unaona? Like mind yake kuna vitu zenye anafikiria yenye huyu mtu mwenye ako 45 hawezi akafikiria. Huyu chenye anaweza fikiria ni tumbo yake tu peke yake na life inasonga. Kama kwa wazazi anafikiria wazazi, lakini this guy in as much as hata kama ana mtoto akona responsibility, akona bibi. See? There are things wanafaa kukaa chini wajiambiane, wasemezane na wa sort things together.
Together.
Unaona? So mi chenye naweza waambia wenye hawajaoa ni kwamba wakati wanaingia kwa marriage it's not easy and it's a tough decision actually, but don't be afraid. Life has never been easy, so you just put your mind in one place and uingie ukijiamini na yote itakuwa tu sawa, but kuna challenges za hapa na pale.
Wow. Acha nikuulize baby girl.
Yeah.
Today you happen to cheat on your husband because cheating imekuwa issue sana. Do you expect him to forgive you?
I can't cheat on him.
In case
In case, well, no, like cheating. You know, mimi nimepitia hapo. I've gone through that.
umechitiwa
Yeah, nishaichitiwa.
na yeye,
No, before we met.
mbona wanakucheat?
So I disgust that. Okay?
Sasa huwezi mcheat.
Mimi siwezi mcheat.
Na yeye akikucheat unaweza mforgive?
He can't cheat. He loves me. I know. I know him. We have stayed for 5 good years.
Mkuu, in case you get cheated on, can you expect your wife to forgive you?
Yes. Niki cheat on her ama yeye akinicheat.
Ukicheat on her.
Okay, in case something like that happens, what I would expect ni anisamee, sababu makosa ni chenye kupatikananga na
Makosa si kucheat, makosa ni kupatikana.
makosa hupatikananga na makosa si kucheat tu peke yake.
What?
Makosa
So you mean unaweza ni cheat?
Okay, hakuna endelea.
no, like I'm not saying I'm not saying
Oh,
Aha.
like naweza kucheat ama okay, what I mean is
okay.
Okay, yeah, akikucheat, can you forgive her?
that yeye akinicheat, of course I can, but
Wow, at least umesema you can.
so okay, let me wacha nimalize. Akicheat on me, najua haitakuwa rahisi kumforgive ama kuanza hayo mazungumzo, lakini kuna some things zenye utakuwa unafikiria like in case tuachane, there are things that we need to build on a family.
So you will not forget.
Yeah, in as much as I will not forget, but I'll forgive.
You will forgive.
Unaona, because kuna some things zenye unaona tu like kama watoi watateseka, unaona vitu kama hizo, unaona like starting
But before you cheat, si mtu you think about that. Saa mi siwezi cheat. Juu I know I have kids.
Uko sure huwezi cheat? Uko sure tukiangalia simu, hata nikienda kwa topic ya simu sasa ya mbuzi, hiyo ndo password.
Siwezi.
Unaweza kubali nione?
Simu yangu? Yeah, it's open. Iko open hadi kwake.
Weka password, weka password. Labda ni kwake ukidelete delete.
Okay.
Unajua people ni wakora.
Hapana, mimi I'm so faithful to him. Ndio hiyo.
Nishike hii ndio mic. Sasa wewe kuwa microphone woman kubwa.
Okay.
Hawa watu wamesimanga hawezi cheat, mimi si wa trust sana. Password. Vile amejaza password juu anakucheat.
ah, najua password yake.
Hapana, ni juu ya watoto. Alafu anajua password zote.
So Niangalie vizuri sana.
Me, I'm clean. I don't cheat. Hii mbuzi tutakula. Sema.
Eh,
Mm.
na naitafuta
Mm.
naitafuta, naona hii mbuzi ukikula
Mm. Okay. Hiyo lazima tukule.
tafuta sana, nione mdugu akigongewa tu nifurahie kidogo. Eh?
Hapana. Haiwezi.
Nisikuwe na wivu kasione kitu siwe.
Oh, told you.
Jamaa kuforgive cheating. Yeye hawaja kusumbua ukayakubali kuingia box.
Mm-mm. I told you, kuingia kwa marriage ni kitu unaamua. Unaacha wote, unakuwa committed kwa mtu mmoja.
Wazazi zangu zinaniambia umedelete 17 threads, 2 chats.
Ati amedelete?
Ingine relevant na ingine off.
Kwani mtu anaona zenye zimedeletiwa?
Umesema?
Like,
Kuna vile tu inakuja, lakini sijali hiyo.
Oh.
Tunaona hapa
Mm.
nguvu umepatikana mengi.
Mm.
Ama kuna mtu tumia hii simu, sikia hii message
Patikana zini?
Kwani there is something.
kama mimi tuone
Mm.
Tuisikie wote, nisikuwe nadanganyia mtu.
Mm. Mm, okay.
April 20th. Ati hello, bado nakuja juu niko almost kufunga, other people wameenda nikabaki solo. Tuni vile kuna jam inside ya Garden City na few nashuka hapo TRM, just give me some few minutes baby, kesho naenda presentation Nakuru, so must uninyoe tu. Ati okay, just because I love you, otherwise ungenipata. 25th April, good morning baby, ulitoka Nakuru? Ati actually niko on my way to Nairobi, niambie.
I just feel nimekumiss. Na imagine ni siku tu umeenda. I guess I'm not addicted to you. Ama ni dick inafanya nikumiss hivi. Ati ni zote baby, maybe to meet kesho Gracie.
Ebu,
29th April.
Grace?
Ati hey baby, kwani unakwanga unaekanga fertilizer ukinishave? Juu nimenyolewa tu juzi na sahii nywele yangu imegrow. Si nywele gani unaongelea?
No,
Nywele ya kichwa baby, ati kichwa gani? The one you sucked yesterday night. Na imagine tukienda Nanyuki next weekend je. Before sure baby, I just can't wait to suck it again. Kwanza nadai kukufanyia. Acha tu mimi niangalie kama nadanga nikufanyia waxing. At I'll think about it juu niliambiwa it's painful sana. The same way I do feel pain when you give me back shots with that big monster. So unaiona?
What?
Ti baby I want like 15K. Jana sterilizer ya kazi iliharibika aki. Ati sorry baby, sasa niko broke but let me see what to do. Ati sawa baby please. Ati nimekuwekea 17K. Actually niliomba mamazi wangu 50K and the remaining tunaingia nao Nanyuki. Unifanyie waxing na mengine mengi. Ati thanks love. Na kwani ulimpea excuse gani juu namjua bibi wako vizuri? Ati excuses ni mingi, anajua babangu ni msick. Anyway, talk later, niko busy sahii. More love. Ama ni ya nani? Ama si yako.
What is that?
Nimeweka tu mchuano kitu vile naiona.
Guy, Grace.
Babe, babe, I can explain, please.
Like,
I can explain.
Grace. So unaendanga umalaya. Grace. Uendangi kunyolewa.
Si ati naendanga kumalaya like
Wow. Hadi anakunyoa private parts.
Z.
Oh, Grace unyoa watu ama?
Unaona bro, acha nikwambie. Huyu Grace ni beshte yangu. Mimi niliwa connect na yeye. Tulikuwa tunafanya kazi na yeye tao.
Okay.
Yani
Relax. Let me explain. I can explain.
me I can't even believe this.
This is something I can explain, please. Please.
Una explain nini? It's so clear hapa.
Please. It's something that
50. Yani ile 50K uliniitisha
it happened to one. 50K yenye nilikutisha nilipeleka nayo babangu do OC.
bro, unaona hiyo do yenye anasema hapa 50K. Alinidanganya baba yake ni mgonjwa. Nikaenda chama nikaambia Mama Dennis, Mama Dennis please nisaidie niko na na pia Mama Dennis alikuwa na haja na hiyo pesa sana. Akaniambia lakini kama ni emergency nitakupatia. I even begged her. And that is what you did.
Babangu nilipeleka OC, siwezi nikadanganya.
Si nilikwambia tuende na wewe kwa baba yako ukakataa.
Okay, the reason as to why, bro,
Alikataa.
Aliniambia ati we kaa na watoto nitaenda nitasort. I even sacrificed bro, nika sacrifice mimi niende niangalie baba yake jua his mom, our mom hayuko, she passed. So dad hana mtu wa kumwangalia ushago. I said nitaenda.
lakini si kuna cousins wangu, mabibi za cousins wangu si wako home.
Au wenye unaniambianga hawatakangi kukaribia boma yenu.
Hapana, saizi wanasikilizana. Babe, babe, pesa yenye ulinitumia nilipeleka nayo budangu OC.
Hapana, no, this is too much. Yani mimi na 5 good years bro, 5 good years. I can't even believe this. With two kids, mi nakuzalia watoto hadi wawili.
Naelewa.
Alafu unaenda kwa huyo home Grace.
Lakini Grace
Yani kazi ni umalaya tu, hadi utulishi vizuri.
ndiye alini approach. Let me tell you one thing. This Grace ndiye ali
Amekwambia anafanya kazi, siku anataka kuinterrupt. Anafanya yes, but hiyo kazi haileti. Mi na struggle. Hmm? Watoto kuwalisha, kila kitu, rent eh? Yake haileti poa.
bro.
Most of the times ananiambianga hakulipwa, sijui nini. So mimi nasimamia. Ah, no, no, no.
Bro, unaona huyu Grace yenye anaongelelea. Grace is the one who approached me.
Okay.
For all this long, I've never cheated on you, babe.
Unataka kuniletea magonjwa kwa nyumba? Venye mi niko faithful kwako.
Magonjwa gani? Magonjwa gani?
Si unaona bro venye mi niko faithful kwake. Why are you doing this to me? Why?
Grace is the one who approached me, and it happened only once.
Akaku approach kwani wewe ni mtoto?
This is something that happened only once.
Ati once.
I've never done this before.
Wow, ni once. So we should clap for you.
Said uniklapie, like,
Juu ni once. So nikoje ulete ukimwi kwa nyumba ndo nikuwe sawa sasa nitajam.
sio hivyo babe, sio hivyo babe, sio hivyo babe.
Hapana, no you no. Ah, usinibeb, usinibeb.
I've been loyal to you, please. I've been loyal to you all this long.
No. Loyal na tumekushika. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Hadi ati anakusaa.
Grace is the one who approached me in the first place.
Oh my God.
She insisted on this.
Aka insist, wewe huna akili ya kumake decisions. Mtu ako na bibi na watoto wawili, surely.
Babe, babe,
Venye mimi I sacrifice, hata wewe unajua kwenye tumetoana na wewe.
babe, najua, I understand, but it's not the first thing.
Unajua vizuri. Then why are you doing this to me surely? No. No.
It's just something that happened once, please.
No, you know what? I'm even tired of you. Mimi badala ya magonjwa bro, Siri nilea watoto wangu nikiwa single mother.
Usi, Hapana, hapana, no, no.
Mimi bada hapana, wewe ukuwahi.
Remember, kumbuka mahali tumetoka.
Umekumbuka kwenye tumetoka ukienda kuchukuana na huyo Hope. Wewe umekumbuka?
It's something that happened once, please.
Ati once. Sasa once ndio atani convince nayo. Once. Once ndio utani No, a cheat is always a cheat.
It will never happen again.
And I don't know why.
I will never.
I don't know why it always happened to me. Si nimekwambia nishai hapeniwa hivyo tena. Now my husband mwenye tumezaa naye, he's doing the same to me. Why?
Babe,
Kwani I'm not good enough kwako?
babe, please.
I'm not?
It's not that you're not good enough.
Then what?
You are the best and that's why I chose you. Ndo maana tumeishi miaka hii yote.
Then why are you doing this to me? No. Ebu,
Makosa hufanyika, babe. But you don't have to overreact like this.
am I overreacting? I'm not.
No, bro, this is something that happened once.
Overreact.
Once. So,
Si bado unapanga sijui hiyo na nyuki, si once.
Hapana.
si wanaenda Nanyuki na pesa yenye nilikupatia.
Ingekuwa na plan at singe
Mimi venye nilistruggle hiyo pesa kuipata. Alafu nikakupatia juu si ati nilikuwa nayo. Hadi vitu zenye nilikuwa nimeplania tukazi cancel ndo uende ukapeleke malaya Nanyuki.
na I understand, I understand, I understand.
Sisi ushai tupeleka out sisi. Ushai tupeleka out.
Pesa yako tu kuenda nayo na Nyuki na nani na Grace.
Si ndio hiyo umeplania? Hadi unamnunulia salari zinaitwa nini hizo vitu? Hata sijazielewa. Lakini mimi hadi nikikwambia upe mtoto 5K ya school fees ukaniambia huna.
Babe,
The other day ulikuja umechelewa, ukaniambia you are late.
babe, please. Let's talk about this, please.
So umekuwa ukichelewa mkiwa na Grace.
Wachuchu.
Umekuwa ukichelewa mkiwa na Grace.
Sasa saa zote hata nikiwa job nikuwa na Grace, surely.
That's it. Job gani? No, no. Sahi siwezi kusikia. I've seen what you have been doing.
Hata mtu hawezi kuwa na marafiki zake sasa hiyo hizo.
Marafiki, marafiki.
Babe, please, I promise. I will si
Yani Grace, of all other people, Grace, my friend.
please.
How do I know? Umeangalia ukaona zingine juu maybe anakuwa na mabeshte wangu wote.
Hakuna zingine, hakuna zingine, hakuna sister yako
Maybe hadi my sister na tunakanga na yeye kwetu.
Babe, babe, it's not what we are thinking.
Aki no. No, me I'm even I don't want to listen to you.
Si kitu chenye una think. Please, it won't happen again. I promise you this. Na, but no, please.
So I should just let it go. Uniletee magonjwa.
Si ati kukuletea magonjwa, kuna ugonjwa mali inatoka na kuna ugonjwa mali unapata.
No.
Please. The thing is, I'm promising you this for the very last time. It won't happen again.
You know, there is no last time.
Please.
Hakuna tena. Me, I'm tired. No.
No, babe, please, please.
No, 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 no.
Please, babe. Babe, just understand me, please.
And Tatu wa beg, sisemi kitu nikatie tu.